Wakati zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura likiwa limemalizika katika wilaya ya Micheweni na baadhi ya majimbo ya wilaya ya Wete, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ZEC huko Zanzibar, Jecha Salim Jecha, amesema hakuna Mzanzibari mwenye sifa atakayeachwa kuandikishwa katika daftari hilo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari kwenye kituo kimojawapo cha uandikishaji katika jimbo la Tumbe kisiwani Pemba, mwenyekiti wa ZEC Jecha Salim Jecha amesema zoezi hilo linaendelea vizuri na kuahidi kuwa wananchi wote wenye sifa wataandikishwa katika zoezi hilo ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Sasa hili la vitambulisho vya Mzanzibari sisi tusiulizwe, sio la kwetu. Wanasiasa kuzungumza ni kazi yao, wao wanaweza kuzungumza lolote, lakini hili sio kazi yetu. Si kazi yetu. Mtu anakuja kituoni, tunafuata sheria iliyosema kwamba alete kitambulisho chake cha Mzanzibari ili aweze kuandikishwa kama mpiga kura.
Kwa upande wao, baadhi ya mawakala wa vyama vya siasa pamoja na masheha wa shehia tofauti wamezungumzia changamoto na mafanikio ya zoezi hilo katika majimbo ya Gando, Ole, Kojani na Mtambwe yaliyopo katika wilaya ya Wete kisiwani hapa.
Ipo nyingi tu tunazo, na wapo waliopata na wapo waliojiandikisha. Idadi kubwa waliojiandikisha vijana imekuwa kubwa tu kuliko sheria zote mpaka sasa hivi. Naona sasa tunaongoza kwa vijana wengi waliojitokeza kujiandikisha.
Wanavunjika moyo au wanakata tamaa kwa ile sharti lazima uwe na kitambulisho cha Uzanzibari ndio uweze kuandikishwa, ambao ugumu wake ni mashehe. Sisi kama shehia yetu hii ya Ole tumetaka kuandika notice ya kuwashtaki masheha wote wa wilaya ya Wete.
Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi, zaidi ya wapiga kura wapya 1400 kutoka majimbo manne ya wilaya ya Micheweni wameandikishwa katika daftari hilo la kudumu la wapiga kura. Munir Zakaria, Channel 10, Pemba.